93.7 E.FM Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Ewa. E bwana Ebeneza, karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Tumekuwa marafiki, tumekuwa brothers, na mara nyingi tumekuwa tukipiga story kwamba tutakutana hapa tupige story na kadhalika, lakini tumekuwa tukipishana.
Ndio. Yes.
Kikubwa zaidi ambacho tunataka kufahamu ni kuhusiana kwenye muziki wako baada ya kutoka kwenye Bongo Flava, na pia tunataka tufahamu kwenye Bongo Flava ulitumikia kwa muda gani, na hivi sasa kwenye muziki wa Injili una muda gani tangia umeingia kwenye muziki wa Injili?
Kwanza naweza kusema namshukuru sana Mungu kwa neema aliyonipa, maana hii ni neema pia, unajua, na ni baraka pia. Nashukuru Mungu amenipa neema ya kuokoka na kumtumikia yeye kwa upande wa nyimbo za Injili. Lakini kama ulivyosema hapo awali, ni mwanzo nilikuwa ni mwanamuziki wa Bongo Flava, nilikuwa ninatambulika kama Dala Day, lakini sikuwa nimesogea sana kwa wengine sio rahisi kunitambua, ila kwa walionitambua nilikuwa natumika kwa jina la Dala Day. Nimetumikia kwa muda mrefu sana Bongo Flava, kama miaka 8 hivi nilikuwa naimba Bongo Flava. Lakini nilipita tu kwenye vikwazo vingi na nini, sometimes kuna furaha, kuna nini. Lakini pia dream yangu kubwa ilikuwa ni kuja kuwa msanii mkubwa upande wa Bongo Flava na kufanikiwa na kufika mbali. Yes. Lakini unavyopanga wewe pia kumbuka Mungu naye anapanga ya kwake. Kwa mwisho wa siku Mungu tu akanipa neema nikaokoka, nikamtumikia tu Mungu, sio kwa nimejiokoa mimi mwenyewe.
Okay.
Yes, nilimtumikia Mungu ndo baadaye pia nikapewa neema ya kumtumikia kwa njia kwa upande wa kuimba nyimbo za Injili.
Hakuna mtu yote ambaye alikushawishi kuingia kwenye muziki wa Injili?
Mimi alinishawishi ni Yesu tu. Japo watu kunishuhudia walikuwa wananishuhudia tangu nilikuwa kwenye Bongo Flava. Nilikuwa nashuhudiwa sana na watu tofauti, especially pia baba yangu Mchungaji Daniel Kipanga na familia yangu pia, na rafiki zangu waliookoka. Walikuwa wananishuhudia, lakini nilikuwa ni mbishi, sitaki kuokoka kabisa, sitaki kusikia kwanza jina hata Yesu. Yeah.
93.7 E.FM Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Tulivyoumbika. Ukitoa nyimbo kali hiti unathaminika, ya pili ikibuma unadharaulika. Binadamu tunasikitisha sana. Usimcheke kilema kupenda, asitembee ila Mungu alipenda. Usimcheke maskini ya kupenda, asipate na Mungu alipenda. Alipenda, alipenda, alipenda. Ona Dala Day kaokoka, kaacha Bongo Flava, atapotea. Wanadamu bwana. Labda je, ningevuta madawa mngesemaje? Niweteja nangusha udenda mngenenaje? Au ningekuwa kibaka mngesemaje? Na kwapua kwapua au mngenenaje? Sasa nielewe vipi mimi sokwe mzungu kaumbwa au dini kuokoka ndo kosa langu mimi natengwa.
Yeah, hey, hey,
Tabia za Adam basi niambie ziko ngapi?
hey. Tabia za Adam,
Ziko ngapi?
tabia za Adam.
Basi niambie ziko ngapi?
Yeah.
Hivi kula tunda tu kupata haya wazee, wazee,
Ah. Ah. Tunaona watumishi wa Mungu wanasimama hapo.
wazee.
Yeah.
Yesu ona Dala Day kaokoka kacha Bongo Flava atapotea.
Allah.
Labda je ningekuwa kibaka mngesemaje? Niweteja nangusha udenda mngenenaje? Awe ningekuwa mngenenaje? Na kwa pua mngesemaje? Tabia za Adam basi niambie ziko ngapi? Zinachosha sana, ziko ngapi? Naomba niambie ziko ngapi? Hivi kula tunda tu 1 2.
3.7 EFM Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Thamani ya wokovu wangu anayejua ni Mwokozi wangu, gharama ya maisha yangu anayejua ni Muumba.
Asante. Ebeneza we.
Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona mnashangaa? Oh, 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 oh. Mnashangaa. EFM inakuthamini tu hata kama kitu. Asili ya EFM ni mziki tu unaongea kwa watu. Mautobi ananogesha, anakuburudisha mpaka raha. Michael, hey, Braza Michael ananogesha, anakuburudisha mpaka raha.
Yeah! Oh!
Yo, unasikiliza 93.7 E Gospel EFM Dar es Salaam, Ebeneza.
Asante.
Hey, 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 hey. Glory be to God. Again, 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 again. Oh.
93.7 EFM Dar es Salaam. Dar es Salaam.